Nakusikiliza.
Sio unanisikiliza. Babangu wewe mwenyewe uliniambia kwamba zamani ulikuwa msanii. Sasa baba, kama zamani ulikuwa msanii, yaani ulishindwa kabisa kuzaa tena hata na Zari the Boss Lady. Eh? Mimi nikawa Batifa au Dylan. Basi sawa, Zari the Boss Lady kuzaa naye hapa mtihani kwa South Africa. Baba, umeshindwa kuzaa tena Kajala. Mimi nikawa Paula, nikatembea na Rayvanny, nikaja nikabeba mimba ya Marioo. Baba, umeshindwa kabisa kweli, sasa umeshindwa. Kweli. Baba sasa Paula mbali. Baba, umeshindwa kuzaa na Irene Uwoya, uzuri wake wote na mwanamke mzuri Irene Uwoya. Umeshindwa kuzaa na Irene Uwoya. Mimi nikawa Krish. Bwana mtoto Irene Uwoya ndio mimi hapa. Krishi ndio mimi hapa. Umeshindwa. Umetafuta mwanamke wa ajabu, umezaa sijui Msukuma ndani ndani huko sijui Mbeya Mnyakyusa ndani ndani, mwanamke mbaya mweusi, umeharibu watoto. Angalia nilivyo. Mweusi mbaya, mimi mwanamke gani naweza nikamtongoza akanikubali kwa haraka na hivi sina hela. Nani?
Wewe mpuuzi nini wewe? Uko sawa kweli wewe? Makosa kwa nini yangu? Makosa si yangu. Makosa ya mama yako. Mama yako si ana akili gani yule? Hivi mama yako msabato nini yule? Hivi mwanamke kabisa mwenye akili zako timamu. Yaani unawaacha wanaume wenye maana, unatafuta wanaume ambao wa ovyo ovyo. Hajaona watu wenye hela zao. Eh?
Watu wa maana.
Hajaona watu wa maana. Eh? Wakina Bakhresa, wakina Mo Dewji, eh? Wakina Manji, wakina nani hawa?
GSM.
GSM.
Ndio.
Ameshindwa kuona wote hao. Lakini yeye shoboshobo zake naongea maneno mawili tu, huyo akanikubali. Pupa wewe hapo Chosi Mangala.
Umeharibu watoto.
Sana. Sasa pia mwanangu, wewe unatakiwa ujifunze. Na wewe usije ukafanya akili kama mama yako. Pambana, simama kama mwanaume. Kuwa na akili zangu, sawa mama? Tafuta mwanamke mwenye muonekano mzuri, awe mzuri na pia awe na pesa.
Kuna mwanamke mimi namtaka, nani, Salama Jabiri yule.
Asikushauri baba.
Nani je, Madam Rita?
Bange hizo baba. Acha.